Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumamosi ya tarehe 30 mwezi wa 10 2021, juma la 30 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Warumi sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya pili na aya ya 11 mpaka ya 12 na aya ya 25 mpaka ya 29. Nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hasha! Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila la Benjamin. Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua toka awali. Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikilia mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa ujasiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao? Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijionye kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sioni, atamtenga Yakobo na maasia yake. Na hili ndilo agano langu nao, nitakapowaondolea dhambi zao. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zenu. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto, wala mwito wake. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana hatawatupa watu wake. E Bwana, heri mtu yule amwabuduye na kumfundisha kwa sheria yako, upate kumstarehesha siku za mabaya, hata asiye haki atakapochimbiwa shimo. Kiitikio: Bwana hatawatupa watu wake. Kwa kuwa Bwana hatawatupa watu wake, wala hatauacha urithi wake, maana hukumu itarejea haki, na wote walio wanyofu wa moyo wataifuata. Kiitikio: Bwana hatawatupa watu wake. Kama Bwana asingelikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa penye kimya. Niliposema, mguu wangu unateleza, E Bwana, fadhili zako zilinitegemeza. Kiitikio: Bwana hatawatupa watu wake. Injili inatoka Luka sura ya 14 aya ya kwanza na aya 7 mpaka ya 11. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahili kuliko wewe. Je, yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliaye atakwezwa. Injili ya Bwana.
Mwenye heri Angelo wa Arki Padri, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.